Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Mwimbaji maarufu wa Injili nchini Tanzania Ambwene Mwasongwe ameelezea kusikitishwa kwake baada ya kusambaa kwa taarifa tangu jana zikidai kwamba amefariki Dunia. Taarifa ambazo Mwasongwe amesema ni uzushi, huku akilaani vikali waliohusika na usambazaji wa taarifa hizo.
Kwanza uthibitisho ni huu kwa sababu yani hapa maiti huwa haiojiwi. Kwa hiyo mimi niko salama na imenishtua kidogo na sikujifikiria mimi tu kwanza, kwa sababu najua na mke ambaye nimemwachia majukumu. Niko Mbeya sasa hivi, nimemwachia Dar es Salaam na wadogo zangu wako nyumbani, wazazi. Wanapopata habari za namna hiyo kidogo inakuwa ni kitu kibaya kidogo. Nilikuwa ibadani, ghafla nakuja kushika simu yangu nakuta ina miss call za watu wengi sana. Wengine marafiki zangu, kanishtua kidogo. Baadaye nimepokea simu, naona mdogo wangu fulani ambaye kwenye nyimbo zangu ananipigiaga muziki, anipiga bass, anaitwa Benja. Anipigia huko analia. Nauliza vipi, kuna shida gani? Kwa hiyo hofu yangu mimi nikawa nawaza, nimewasiliana na mke wangu wakati anatoka ibadani na mimi ndio nilikuwa naingia ibadani, kwa sababu nimefanya ibada ya kwanza, ya pili, nikapumzika hotelini, nikarudi tena ibadani. Ninapoingia ibada ya kongamano ya jioni, mke wangu ananiambia ndio tunatoka kanisani tunarudi nyumbani. Kwa hiyo nikapata hofu, mpiga simu akaniambia wote wako salama. Kwa hiyo nikawa sijui nini kinachoendelea. Baadaye huyo dogo alivyolia akakata simu. Kwa hiyo mimi uwezo wa kwanza ilikuwa ni kupigia wale ndugu zangu wengine. Nilivyoona kote kuko salama, nikawa nawaza nini. Naingia kwenye mitandao ya kijamii ndio napata hizi habari. Kwa hiyo zimenifedhehesha kwa kiasi fulani, sababu sio habari nzuri, na naomba nitumie nafasi hii hasa kumuonya mtu aliyefanya hicho kitu. Sisi ni watumishi wa Mungu. Inawezekana akawa anatuona ni watu wa kawaida, lakini kuna nguvu iliyo nyuma yetu ambayo ndio iliyotuweka hapa. Tunaishi kwa sababu ya kumtumikia Mungu, na nachelea kutamka mambo magumu, lakini naomba niseme nimesamehe, lakini hii kitu sio nzuri na imekuwa ikiendelea mara nyingi. Tumesikia watumishi wengi wakizushiwa, na hata kama sio mtumishi ni jambo baya kumzushia mtu jambo baya. Lakini pia niombe Watanzania tusiwe watu wa kushabikia hizi habari mbaya, kwa sababu nafikiri tukiwa watu wa kutulia kwanza habari za namna zinapotokea na kuconfirm, wataacha watu wanaofanya vitu kama hivi. Kwa hiyo zimenishtua, lakini nashukuru Mungu niko salama. Kama unavyoniona ni mzima, nimemaliza huduma yangu vizuri na nimerudi, niko hotelini hapa, na nashukuru na nyinyi kwa kuja ili kuconfirm hiki kitu. Nilikuja Mbeya kwa malengo makubwa mawili. Hii wiki ya msiba inapotokea pia nilikuwa na kongamano ambalo tulikuwa tunafanya pale Lutheran Forest. Kwa hiyo msiba unapotokea wa Mwansasu mimi nilikuwa airport. Na baada ya kuconfirm kwamba atakuja kuzikwa Mbeya, nikaona hakuna haja ya kuahirisha ili nibaki.